Na ni over jana hii balaa tupo akia Mungu. Mipombe si mpaka lini? My dear. Haya vipi?
Safi, mamkaje?
Ah, namshukuru Mungu. Ndivyo inavyotakiwa. Lakini sasa nimeamka vibaya mno, nimeamka na uchovu. Niko mchovu kweli kweli. Maana jana nilikunywa, jana nilipiga mtungi. Hey, we acha tu. Nimeamka leo ninaoni over. Ah, haki pombe si lini nitaacha maskini ya Mungu.
Hivi pombe hizo mpaka lini mme wangu? Mimi nakushauri acha pombe mme wangu.
Okay, kuacha pombe inawezekana. Lakini sasa mtu aliyozoea inakuwa ngumu sana kuacha pombe. Ila kwa kauli yako na kwa vile mimi nakupenda na ushauri wako, no problem. Mimi nitajaribu kuacha taratibu, nitajitahidi my dear, usikonde.
Aya mme wangu, naenda kaoge, nimekuandalia maji, mswaki upo, kila kitu nimekuwekea.
Mbona umekuwa mpole sana lakini my dear, vipi kwani? Eh?
Hamna, si hizo pombe zako mme wangu.
Ah, basi changamka mama. Usiona mimi nitajitahidi kuacha mama, sawa eh? Nakupenda kweli mpenzi wangu, asante sana.
Mme wangu, oga haraka haraka basi nakuchemshia supu.
Hey, umeshaniandalia na supu kabisa. Yaani umejua kabisa kwamba leo nitaamka na ni over. Mwanamke mjanja wewe. Umejua kwamba nikienda kwenye baa najua uongo nitazimua eh?
Kaoge basi haraka mme wangu.
Asante. Asante. Haki ya Mungu. Kupata mke kama wewe tena dunia hii inakuwa raha duniani. Asante sana. Bado usingizi tu hapa. Yes. Yaani umenitengenezea supu, ile supu ya ukweli. We mwanamke unajua kutengeneza supu? Supu imekolea ndimu, supu imekolea pilipili, supu imekolea chumvi. Hongera sana mpenzi wangu. Unajua kumhendo mume. Na ndivyo ilivyo. Maana ingekuwa wengine hawapati la duniani kama hizi. Unafikiri? Ah. Na ushalewa maneno zaidi, ushalewa na ipo ulipokuwa tena mambo safi bala tu duniani kisilani kitupu mandie. Ushalewa mipombe yako umeamka, ukanywa supu huko, lakini yako umeniendo. Umenitengenezea supu. Umejua nikienda baa nitazimua. I love you. Okay, sasa natoka kidogo nakwenda kwa rafiki yangu Gondo. Tunaenda kupanga panga maisha afu baadaye.
Hivi mme wangu, hivi wewe ni binadamu gani ambaye haujui Jumamosi, Jumapili, hata Ijumaa? Yaani wewe kila siku utokea asubuhi hurudi jioni, utokea asubuhi hurudi jioni. Tunashindwa kukaa mimi na wewe kupanga maisha ya ndani mwetu, tunafanyaje?
Nimekwambia my dear, leo sitachelewa kurudi. Muda ni mfupi sana, kuanzia saa 8 saa 7 nitakuwa niko nyumbani. Sawa my dear.
Na hapo unavyosema unaenda kwa Gondo, hata uendi kwa Gondo.
Sasa kumbe nini?
Ukitoka hapa usiku. Sasa hayo maisha gani mme wangu?
I see.
Aya, yote 9 10, unafikiriaje kikiumbe kilichopo tumboni mwangu?
Sasa mimi doctor.
Simaanishi dokta, yani hauweki hela, haujanunua vifaa vya kujifungulia. Yaani wewe upo upo tu, yani haufikiri ukipata hela wewe kunywa pombe, ukipata hela wewe kunywa pombe. Hivi maisha gani mme wangu hayo?
Mbona nishtumu vibaya my dear lakini? Mbona nishtumu vibaya lakini? Eh? Wewe mimi mlevi sana my dear. Sikia hilo swala limenitachi. Na kweli limeniingia akilini. Najua mpenzi wangu umekuwa sasa hivi uko fiti. Kweli ni mkubwa. Hasa la msingi kwamba hilo swala la kiumbe sije kama kiumbe wa aina gani, si mwanamume, si mwanamke, si nini, sio mbaya. Mimi sasa hivi nitajitahidi kumeki kuhusu maisha. Unajua ushafikia wakati kama huu lazima umeki maisha. Kidogo ninakula, kidogo ninaacha. Sawa? Tena wewe utakuwa ndo benki. Nitakuwa nakupa unaweka. Sawa mpenzi wangu? Usihofu. Usihofu. Na masuala ya pombe najua kwamba wewe hutaki mimi ninywe pombe. Yaani swala hilo lote kubwa sana kwa sababu mimi niache pombe. Mimi nitaacha pombe kwa niaba yako mpenzi wangu. Usikonde mama eh? Kuna kitu nimekisahau.
Kitu gani mme wangu?
Ah, usijali. Usio na wasiwasi ya kuhusu. Kuna kitu nimekisahau kidogo.
Samu! Mke wangu! Samu! Mke wangu, saidia. Samu!
Nipo huku.
Uko wapi? Aha. Unaosha vyombo. Okay.
Kaangalia vizuri mume wangu, mimi sijaiona.
Nitakunyulua misikio yako hiyo. Nakwambia nitakunyulua misikio yako hiyo. Usinitanie maisha haya. Hey, naenda kuangalia kwa mara ya mwisho. Nisipoikuta haki ya mama utanitambua mimi nani. Nakwambia kweli. Usilete pumbavu. Ndio nakwambia naangalia mara ya mwisho. Ole wako nisikute pumbavu. Unanibia mimi? Naomba kanipe hela yangu. Naomba tafadhali kanipe hela yangu.
Unajua mume wangu unavyoongea mimi sikuelewi, unanishtumu kama mimi ndo nimekuchukulia hizo hapo hela. Mimi tangu lini ukaweka kitu chako nikachukua bila ruksa yako? Au tangu lini mimi nilishachukua hela zako?
Somo nitakuchanjia kibao, somo utajuta kuolewa na mimi, nakwambia kweli. Mimi sina mbinu za kipolisi, si nikupige makofi, si na nini, na umejichubua hapo ulipo, nitakutoa milumu bila sababu. Sina mbinu hizo. Nakwambia nitakufanyia kitu kibaya, utajuta kuolewa na mimi. Naomba pesa yangu Somo.
Mimi sijachukua, ndio maana nakwambia kaangalie vizuri. Mimi sijachukua hela yako mume wangu. Na kama ningechukua kwa nini nifiche wakati kitu najua ni maendeleo yangu mimi na wewe, afu nikaifiche itanisaidia kitu gani mume wangu?
Unitambue vizuri, unajenga kwenu, si ndio eh? Unajenga kwenu. Umenipa mawazo mazuri kweli kwamba mimi nipate pesa niweke nini na nini. Leo pesa unaiba. Wewe unaniibia mimi. Unajua unaponiibia mimi unajiibia mwenyewe. Natoka, nikirudi nataka pesa yangu. Nakwambia kwa natoka nikirudi nataka pesa yangu. Ole wako. Ole wako nakwambia. Usinifanye mimi mpumbavu bwana maisha. Nakwambia nakupa dakika 5 nikirudi naomba pesa yangu tafadhali. Umenielewa? Umenielewa? Umenielewa unielewi? Unamwangalia na mijicho kangumi. Mpuzi nini wewe? Unanibia mimi? Hey, mtoto mzuri kumbe mwizi. Mwandawazimu wewe. Sasa ole wako. Ole wako.
Wanangu, ule mtungi wa jana ule. Ule mtungi mama ule. Kwa sababu tulivyoachana pale tu, nilivyofika kitandani moja kwa moja nikapitiliza na usingizi. Sasa unajua mimi ujue sijaoga kama siku tatu hivi. Kila siku nikirudi nyumbani nachelewa kwa sababu mimi naogopa usiku. Sasa saa 9 za usiku nasikia kama niko motoni. Kukurupuka hivi. Godoro lote limeloa. Mimi mwenyewe kana nimwagiwa maji, yani mle ndani mvugu vugu.
La msingi.
Tukambembeleze tu shemeji yenu.
Mama kakalia gogo ameanguka. Te te. Mama kakalia gogo kaanguka.
Umesikia bana?
Yeah.
Sasa nakupa zile ladha za Kizalamu. Sisi ndo Wazalamu halisi, Wazalamu wazawa, tunajua ngoma jinsi zilivyo za Kizalamu. Kumtoa mwalimu wa kike kumtoa mwalimu wa kiume.
Ndio.
Hapo sasa.
Weka.
Nyaufuzi. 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 Nyaufuzi.
Aleta la huyu.
Umeona kazi?
Hiyo sawa.
Sasa hivi tunaongeza ama bado tunaongeza?
Hiyo hapo tunaipenda sana.
Tuongezeni hata mbili mbili, au sio wanangu? Tupigeni hata mbili mbili.
Wewe leta tusiulize.
Wewe kwa Samira unajua nasilewi kabisa. Nasema sababu na hasira kwa kitendo kilichotokea na unajua nasilewi.
Okay, tunaongeza au go out?
Ongeza.
Okay.
Leta ati ongeze raundi ya pili.
Mama Bonge, Mama Muza, Mama White.
Be, nakuja.
What is this be unakuja wewe? Tembelea wateja kwanza uone wateja tuko vipi. Si unakaa kama tindiko. Tembelea wateja.
Ah, mwasemaje?
Sasa semaje, sisi tuendelea na bla duniani mpaka kuna kujue, sawa? Tuongeze mbili mbili mama yetu.
Siwezi kuongeza raundi mbili mbili kwa sababu mkataba wetu ni bia 20 ndio mkishafika.
Mama yako. Hii kinywaji changu nachokuwa kiangalia vizuri usinibadilishe.
Mama nanongwa.
Shanza.
Sio kama ninanongwa, mnilipe kwanza hizi kwanza za mwanzo afu ndio nize bili nyingine.
Kweli. Sasa itabidi no.
Siwezi kubambika bili kwa bili.
Utakuwa utatutimua sisi na maana utatukosa wateja zako wali watani sisi.
Unatundula chupa
Ah, heri ni wakosa lakini wateja ndio kufilisi. Haiwezekani.
Sisi ni wale watani.
Naomba tu mnilipe langu.
Ukileta mdomo mdomo unatukosa mama. I'm telling you I'm very serious, you know.
Haiwezekani.
Mama.
Ah, samahani, mimi naomba tu mnilipe kwanza za kwanza.
Wewe mama.
Ndimkosa baba na mama sembusa kuwakosa nyinyi wateja.
Mteja afukuzwi.
Mteja atukane.
Ngoja. Mteja afukuzwi.
Mtajifukuza wenyewe na utapeli wenu. Naomba mnilipe.
Andika bili. Acha uwe,
na unatundula chupa kubwa.
acha kuweka kelele.
Andika bili alafu naandika bili nikishaleta mnilipe alafu ndo nianze kuwaleta bili.
Mama.
Ah, samahani.
Sio kama zamani wewe kama uuzi pombe zako kampe mumeo anywe. Kanywe mwenyewe basi. Unanenepa unapiga mkorogo kwa niaba yetu sisi. Bila sisi wewe usingependeza.
Alafu bora twende kwa Mama K, yani safari hii yani.
Acha. Yule anapika apaki mkorogo, anapaka povu la bia. Pole paki tabia tu. Jamani, shemeji yenu ndo huyu mnapomuona ametulia tuli kama maji ya mtungini. Tatizo lake tu uaminifu hana. Hana uaminifu.
Alafu mimi nashangaa jambo moja. Yaani huyo alivyoiba yeye kama ajibia. Yaani aiba mfuko wa mbele alafu atahamisha mfuko wa nyuma. Huyu mwambie, yani huyu wenzako waiba huko mabwana nje ndo aleta ndani. Sasa wewe waiba ndani alafu wewe wahamisha nje.
Huyo sio mwizi.
Huyo choli sisi tuloka Bombay unajua. Choli choli kalenge. Du. Huyu jamaa shati yake jipya. Draft.
Mama. Mbona uniangalie mumeo vipi? Sikiliza. Sisi hatujaja hapa kumbwela mbwela, samahani. Nilichokifuata ule mzigo. Maana mimi nikiwa nikikwambia mtoto umeiba, wewe mwizi, lakini hunielewi. Unajichukulia wewe simple sana. Huoni kama jina baya la wizi? Kwani usinipe mzigo wangu ukaepukana na jina baya la wizi?
Hivi nyie mna uhakika na maneno mnayoyaongea?
Wewe kwenu. Una uhakika kweli ameiba au unamsingizia wewe?
Usiulize embe kibada, sawa? Nishakwambia huyu mimi ndo wangu wa ndani na tunaishi watu wawili kwa raha zetu, na mzigo ndo huyu kaiba na hajapeleka popote. Kutwa yuko ndani ya nyumba, hajaenda kokote. Mama, naomba unipatie ule mzigo samahani. Sawa mama?
Unajua unanizalilisha mume wangu.
Unaona huyu mwanamke alipotulia katika migomba kama chura wekundu, alafu kwa mfano huyu mumeo, huyu mama mumeo huyu anaiba kwa mawala analeta kwa mawala wewe hapo. Sasa kwa nini tunaibiana? Kwa nini unakwepesha kwepesha? Wewe kwa nini wewe?
Sikiza nikwambie mpenzi wangu, kuna kitu nikwambie kingoja kwambie. Ngoja. Unasikia my dear? Ili uepukane na masuala haya yao ya wizi, hali kadhalika utoke na ile jina baya. Kama umenihifadhia pembeni, labda umenitesti mimi mumeo, labda umenitesti, umeelewa eh? Basi naomba nirudishie tu my dear, kiupole tu kwa ladha tu mama eh? Nakuomba lakini mama.
Sijachukua mume wangu, ningechukua mbona nishakupa? Sijachukua.
Wewe mwizi, huna lolote. Mimi nakubembeleza kwa niaba yako nikusamee. Kinyemela lakini unaniona namna gani vipi? Wewe mtoto wizi mbaya, sawa? Bora uibe nje, uwaibie mabwana wengine kuliko kuniibia mimi mumeo. Tabia hiyo mtoto utapata laana. Mbavu wewe.
Achana na liji.
Nakubembeleza na unaona bwege. Nakubembeleza na unaona bwege.
Anakubembeleza.
Okay, twendeni. Tuondoke.
Alafu anakubembeleza.
Achana nayo tuondoke. Na usaule wako, turudi siku nyingine.
Mwanamke mweupe lakini mwizi. Mwizi kweli kweli.
Ni kila likisemwa hata lisikii.
Alafu mwamwisheni Chopwincho, mbona alala?
Wewe Chopwincho.
Chopwincho.
Hebu let's go.
Chopwincho.
Wewe mwizi tende disco.
Eh?
Polisi. Polisi mwizi. Ah.
Bado huyo.
Ashata hela.
Hata kitu hela hapa inakomaa. Anakomaa kama hela zake vile. Nakwambiaje tunarudi tunataka hela. Tuvunjie malengo yetu.
Chopwincho, twendeni tukamalizie malapulapu bwana.
Let's go. Habari ndio hiyo. Unamtumbulia mijicho. Hapo mviara, utoe hela hiyo.
Utoe hela.
Supu itaisha hivi.
Ndio tushasema.
Uone hata aibu, shemeji zako wamekuja bado utoe uondokane na aibu, bado unaleta aibu tu.
Supu itaisha, itakuwa lawama kule.
Let's go.
Hiyo hela uje unipe mimi hapa nitawapa hapa.
Wewe Chopwincho, wamlaumu babako mzazi kila
Twende zetu aje.
Hebu nipishe.
mara. Mwanamke supu itaisha, itaja kuwa lawama, itaja lawama kule. Supu yaisha, tutagombana wenyewe.
Mnaniacha nisubiri.
Supu yaisha, alafu itaja lawama.
Wewe afu wewe mbona pale shilingi 58 nilimpa nani ile?
Nishakwambia kwenu.
Hata nienda wapi?
Kwenu kwenu. Kwenu. Kwenu kwenu. Toka.
Sijachukua mume wangu, nisamehe.
Wewe toka toka toka. Kwenu. Kwenu. Baba. Nataka kuona ndani nyumba. Nenda puzi baba. Haya kwenu kwenu. Kwenu.
Mume wangu, mimi sijachukua, nienda wapi na mume wangu, nisamehe mume wangu.
Kwenu. Kwenu. Baba. Baba. Wewe mwizi. Sio kuishi na mwizi ndani.
Mume wangu.
Mama, jana umetuingilia hapa na usiku na machozi unalia. Kwanza mimi nilikuwa na mawazo pengine mume wako amefariki, lakini nikaona huyu hajafiwa na mumewe. Kuna kitu tu kimemsibu. Sasa nikaona kama nikuuliza usiku inaweza kama mazito hapo kwa kupata uchungu kwa kutuletea mtoto njiti huko bure na huko hakuna ambulance. Sasa leo kumekucha, mbona kwa shughuli zangu nimerudi na kuuliza kulikoni?
Wewe si unaulizwa? Maanake tokea jana usiku ulivyokuja wewe na kilio na kilio na wewe. Mimi kila nikikaa ndani na kufuata na kuangalia wewe bado unalia. Sasa kumekucha saizi asubuhi unaulizwa, jibu swali hilo. Ni kitu gani kinachokusibu wewe?
Wasikia? Sisi tutakuuliza wewe hapa. Kuliko tatizo nini? Kama hutaki kutujibu sisi tutakuachia kwenye jamvi. Mimi na shughuli zangu bwana. Tatizo ni nini?
Wewe si unaulizwa?
Baba na mama, hamwezi amini mume wangu anashutumu mimi nimemwibia hela.
Umeiba?
Safi sana hii. Ndio.
Sipendi masiala.
Safi.
Sipendi ujinga, huwa sifugaji upumbavu ndani ya nyumba.
Hebu wala.
Ni sawa? Mmenielewa kama kamanda? Okay. Sasa unajua nilichokifanya sasa.
Bwana.
Sitaki masiala katika maisha bwana.
Sasa.
Safi kabisa.
Huwa sifugi mwizi ndani ya nyumba hata kidogo. Mwizi ni hatari sana. Hata kama nilimpenda vipi. Nimetumia busara na hekima, lazima nimtimue. Usiku na wa manane. Ni kama huo nifai. Unatukata simu.
Kwenda.
Pesa ya kwangu unaiba. Mwanamke gani mwizi wa kuiba pesa yangu?
Safi sana. Mimi nakuunga mkono kwa sababu huwezi kupata mwanamke ndani mwizi. Kwa sababu yule pale anavyoonekana anakuibia siku nyingi. Sasa 40 yake imefika. Kilichokosekana ni mkogoto tu kumdunda. Lakini ulichofanya kumfukuza sana aende.
Mimi bwana hapo siungi mkono. Unajua kama alichokifanya Blaza K amekuwa kama amekosea, yani kama amembusu nyuki alafu kavimba mdomo yeye. Kwa hiyo wewe umesema yule bibia umemfukuza. Na ile mimba usiku wote wa manane akaenda wapi?
Wewe ndio maana ukaitwa kifutu wewe.
Wewe kifutu.
Umepata wapi ujasiri wa kumtetea mwizi? Kama yeye mwenyewe mumewe ameamua kumfukuza mke kwa sababu ni mwizi, anamtia hasara katika familia yake, wewe unamtetea kimisingi ipi?
Nashangaa.
Mwache ondoke zake usiku wa manane na mimba yake, kama ataibiwa hiyo mimba yake aibiwe, wewe haikuhusu. Kwanza amemharibia sana huyu, kamchafulia CV.
Ndio maana yake. Sana.
Anawezekana hata akawa amemwachia chembe chembe za mimba mimba pale na wizi wizi katika nyumba yake.
Baba. Ndio mzee wangu, shikamo baba. Ndio habari ya sahi. Habari za nyumbani huko baba. Amefika eh? Okay. Sio kama mimi nimemtoa si na itikadi na mwanao ni mwizi. Okay, sawa. Kwenye simu hatuwezi kuyamaliza, sawa, nakumbuka. Okay. Nitakuja mzee wangu. Nitakuja sasa, usinipangie muda tafadhali, usinipangie muda. Nitakuja kwa muda wangu. Usumeniita? Nitakuja, usinipangie muda sasa. Huyu ndio baba mkwe wangu. Yule mwanamke ameshafika tayari kwa baba.
Si nilikwambia? Sasa ujue kitu kimoja. Sisi sio ndugu yetu.
Ndio.
Na hatuwezi tukakuacha wewe uende peke yako. Na hususan kule kuna mwizi wetu.
Big up.
Kwa lazima twende wote kwa pamoja tukapate kumtokomeza, kwa sababu anaweza kama familia akakushambulia ukashindwa jinsi ya kujibu. Bora twende sisi wote tunapiga mande namna hii.
Big up, big up. Big up. Big up. Safi sana.
Uongo.
Hapo kweli. Na mimi hapa na wazo. Kwenye ndege huwezi ukavuta sigara. Mimi naona hapa cha msingi, mimi Naona kama tuambatane tukanywe kwanza pombe ili tukifika pale tuwe tuna mudi.
Shabas! Unasemaje baba?
Hilo neno.
Basi twendeni.
Kwa sababu unakata mishipa ya aibu. Hata mzee kama atawaka sometimes unalifanya una busara sana kumbe pombe.
Nyinyi mimi naona mnanichelewesha.
Basi let's go. Let's go.
Twende kwa mama nani leo?
Kwa mama K.
Huku. Hai tu basi twendeni.
Mama K.
Kwa mama K.
Ah, twende kwa
Kwa Mandanda ndo pazuri.
Kwa Mandanda. Au kwa Marita.
Ehe, sasa baba Kingwendu nakupigia simu uje hapa tuna maongezi, lakini la kushangaza ni kwamba mmeingia na marafiki zako kundi zima, alafu wamelewa wote. Sasa sijui kutoka na mazungumzo baba.
Maswala kusema kwamba nimekuja na marafiki zangu, haya wewe baba ya kuhusu. Tumeelewana? Hawa ni marafiki zangu, ni ndugu zangu mimi kama mimi. Sawa? Wewe zungumza kile ulichonipigia simu ni kipi? Unataka kuzungumza nini? Hey, shortcut.
Kikubwa nilichokuitia mimi, unazungumza na mimi? Kikubwa nilichokuitia mimi hapa. Mke wako ameingia jana hapa usiku, kaja hapa analia machozi. Hebu tushangaze, nikaona kulikoni. Lakini sasa kulikoni siku mwingi tumeshindwa kumrudisha huko. Amelala asubuhi, ndio akapiga simu, baba njoo. Sasa nakuuliza wewe kulikoni?
Hajakwambia kwamba yeye ni mwizi. Sawa? Hajakwambia kwamba yeye mwizi kaniibia na kakimbilia kwenu?
Baba, huyu mtoto tumemzaa sisi hapa. Na tabia yake tuifahamu sisi, ndio tumempa malezi ya mazuri. Hajawahi kuiba hata chumvi ya mtu, chumvi tu. Sio mwisho pia kuiba hajawahi kuiba. Haya kuiba shilingi 300,000, 500,000, 600,000, milioni ipeleke wapi?
Sasa kwa taarifa kwamba mwanao ameniibia changu na ndio kisi cha kukimbilia kwako. Kama pesa anakuletea wewe unanenepa kitambi kama kombe ya kinyozi, okay, no problem. Lakini mwanao ni mwizi na ameniibia. Habari ndio hiyo.
Ulimuona wakati anachukua hizo pesa?
Mama mtu mzima, lakini bado hujakuwa makini sana na maisha.
Wewe
Nishajieleza hapa kwamba Kiswahili fasaha kabisa nimezungumza. Kwamba kwanza mwanao anaishi na nani? Na mule ndani tuko wangapi? Na tunaishi watu wao wawili, mke na mume. Sasa changu kimepotea, nani kaiba? Alafu nauliza mwanae mwizi, umemwona? Kwa sababu mwanao mwizi, nipeni changu.
Sister. Oh, sister.
Adem.
Sister. Oh, sister. Naomba namba kwa simu afu night nini nitakucheck to meet mahali.
Hajaoa
Wewe unasemaje? Unaomba namba simu. Msinione mimi mzee kijana. Tutacheza sasa hivi, tutacheza kama kawaida. Yes.
Oya.
Oh, mshike, mshike babu.
Msitafute majanga. Msitafute majanga.
Wewe una adabu, mama yako atakwambia namba
Kingwendu. Kingwendu. Tusiende mbali. Ndio bwana. Jamani. Mimi naomba tusibishane hapa, sawa? Kwa sababu hapa wote ni watu wazima, kweli si kweli?
Kweli.
Mimi naomba niulize kitu hiki kimoja, sawa? Kuku huwa anataga nini?
Yai.
Hayo ni yai.
Anataga yai, si ndio?
Eh.
Na yai likilaliwa huwa linatotoa nini?
Kuku.
Kifaranga.
Kifaranga.
Alfa na kuya kwa kuku.
Kikifaranga kikilaliwa kinatotoa nini?
Kuku.
Ah, wote. Kingwendu, umemwona mkeo? Mkeo ni kifaranga. Umemwona baba mkwe wako huyu? Baba mkwe wako ni jogoo.
Yepa.
Umemwona huyu mama mkwe wako? Mama mkwe wako ni mtetea.
Mnatukosea heshima sisi, kalete panga.
Yaani nyinyi hamna adabu hata za kuvalia nguo. Nyinyi mnatukana sisi wakati sisi ni wazazi wenu, tunawazaa huku tunatembea. Kuweni na adabu.
Kalete panga. Tende.
Lakini mwaneno mwizi.
Wewe njoo.
Mwanao.
Ukitaka kujua matapeli, angalia baba.
Panga
Eti mkwewe anasema anazaa huko anatembea.
Lete panga langu.
Anatembea.
Pale baba na mtoto nani mwenye mimba?
Waangalie vile. Hawana adabu, hawana adabu. Najuta kumwezesha mwanangu. Kwa kazi gani yule?
Wewe unakuwa Tanzania hapa. Yule baba nampenda, yuko chini chini kitambi. Kiko wapi chini chini?
Kumbe hana adabu hata za kuvalia nguo. Ni afadhali angekuwa uchi tungesema ana adabu kuliko na alivyovaa nguo.
Jamani, nasema hivi, msihuzunike kwa yaliyotokea jana, mkaa mko kimya kusapia mwezi. Umeelewa? Mimi naomba muwe na subira kwa sababu tayari ishatokea. Mimi sio nimenyamaza kimya jana ile. Mimi ningeweza kuchukua hatua mbaya pale, nikampiga mtu panga au nikampiga mtu ngumi la shingo, nikampiga mtu kitu akaanguka chini akazima. Tushapoteza wakati wetu. Maana nitakuwa ndani au nitapata matatizo makubwa, tutapata shida nyingi. Ndio kisa mimi jana cha kunyamaza kimya. Kwa hiyo nakwambia wewe mtoto wangu, usijisikie mnyonge. Tulia mwanangu, kama niliweza kukuzaa wewe nikakulea mpaka ukawa mtu mzima na ukaolewa, utakaa hapa utajifungua na mtoto wako utalelewa mpaka atakuwa mkubwa na atasoma. Labda mimi nife, nikifa mimi mamako yupo. Na kifa mamako tu jinsi kukulea wewe, utaweza kumlea mtoto wako mpaka akawa mkubwa. Lakini kwa mpumbavu kama yule mpumbavu kama yule mlevi yule, ni marufuku kurudi tena pale. Sitaki kusikia umerudi tena pale kwa mtu mshenzi kama yule. Hawezi kututusi sisi. Umeelewa?
Ehe. Mimi siko pamoja na wewe kwa mazungumzo yako uliozungumza usiku. Kwa sababu eti unaniambia mimi nitauza ng'ombe, mimi nitauza mbuzi, lakini ili mradi yule baba mkwe nimlipe pesa zake. Sasa wewe utakapouza hivyo vitu, utakapomlipa yule baba mkwe, je, si atasema huo mwizi hela tulizificha? Kwa hiyo mimi nasema sikubaliani na wewe. Uuze sijui mbuzi, uuze ng'ombe, sitaki, sitaki, sitaki uuze vitu umlipe yule baba. Mpumbavu mkubwa yule.
Mimi ninachosema mimi ni hivi. Kumlipa yule kwamba sisi tuepushe shari. Siwafikia hapa tukae sisi watu wazima. Sasa kama wewe unapinga, basi mimi nikamwona yule anakuja, mimi naaga kwenda msikitini na kuacha wewe mwenyewe matusi utukane, alafu utakuwa umeshiba matusi. Mimi siwezi matusi.
Sawa.
Kubwa lao hilo. Shikamoo.
Marhaba.
Barida.
Habari za mjini?
Kama kawa.
Na ndio ingie.
Ndo naingia sasa hivi limenishusha ndonga nikasema ngoja ni wa surprise.
Ah, so surprising hapa bwana, unaingia tena moto unataka. Hapa wewe ndio mheshimiwa hapa.
Basi barida. Sasa huyu bi mkubwa yuko.
Ametoa kidogo huyu bi mkubwa.
Ametoka. Sister ametoka.
Wote.
Ah, lete tumsaidie. Lete babangu.
Kwa maswali nyingine lete mimi.
Unataka kama ile? Da, barida kule mbona wako mengi tu, kuna watu wanatuzinguaga tunachukua tu. Ah, kuna mambugira wetu tuna ng'ombe kule kibao.
Naam, unajua simu nilokuletea baba isikutie wasiwasi. Nitakufahamisha tu hali hapa kijijini inavyokwenda, kwamba kuna vijana hapa kijijini wanajifanya wameamba, wanajifanya ndio wamezaliwa, na sisi wengine hatuna watoto. Wanapojibu wanajibu wanapotaka wao, wanafanya mambo yao mambo wanafanya wanapotaka wao, wanatamba hapa mjini. Unaona bwana? Lakini tumwachie Mungu. Tuache baba, tuongee mwingine.
Sasa unajua usio unaongea kitu kama kuna kitu nakificha hivi, ushaelewa? Ongea kitu kuwa straight hivi, yani hata mtu anaelewa kwamba mtu fulani anamaanisha kitu gani. Umeshanielewa? Umenikolo au sio bwana? Bwana sister wako huku sijui hivi na hivi hivi na hivi. Barida mimi nikafanya ma surprise nikatia maguu kiomboi.
Lakini nakuja hapa sielewi yani kwamba nini chanzo yani. Bana sister na shemeji, yani nini chanzo ndo nataka nijue yani.
Sawa. Si watu kwa tumelala siku hiyo. Saa 8 usiku tumsikia mtu analia nje. Baba fungua, mama fungua, mimi nakufa. Ah. Kwa nini hapa? Fungua mlango kutoka dada yako analia sana. Mimi nikajua mume wake amefariki. Mume wako fariki? Ah ah. Hawa walizwa na nini? Asema mume wangu kanipiga halafu kanifukuza. Kisa anishutumu mimi ni mwizi wa pesa zake. Ah!
Nani kaiba pesa?
Dada yako sasa.
Yani sister ndo kachukua pesa za bwana shemeji.
Kachukua ndio mwizi.
Kiufupi sister sio mwizi. Kwa mimi jinsi ninavyomsoma, ninavyomjua, tumekuwa makuzi, najua kwamba yeye ana respect yake, lakini sio kitu cha mtu kudonyoa. Labda mimi ndo kidogo nilikuwa na nidhamu hiyo. Sasa hivi sipendi kabisa kumwibia mtu.
Nikamwambia kama kakushuku tu hakukuona haja kukamata nazo hapana. Kwa nini nakupiga sasa sijui mimi kishanipiga tu. Nikamwambia basi pumzika, kesho tutamwita mume wako tujue nani mkweli. Basi kwa pili mimi nikampigia simu bwana njoo tuna mazungumzo hapa. Kweli bwana kaja, lakini alikuja vibaya, kaja ameshalewa. Na wenzake karibu watatu wanne hivi. Wamelewa sawa sawa. Kufika hapa hakuna mazungumzo mazuri. Mimi mwambie baba, haya umekuja mwanangu. Umeelewa kiasi hicho, tutazungumza vipi? Do salala, nimemchafua bwana. Tafuta mimi? Usiniingilia. Kwani mimi sina sitaweza nimekuja wenzangu warafiki zangu hao siwaingilie. Mimi nitakuuliza kwa nini mtoto wako amenibia pesa zangu? Huyu kwa nini amenibia pesa zangu? Mimi nataka pesa zangu kama mtoto mnamfundisha kuwa mwizi, basi mimi nataka pesa zangu. Mnajenga jenga nyumba zenu, mnakaa hapa, mnakula, mnashiba, mnanepa vitumbo kama mfuko kiroba, mfuko wa kinyozi sijui.
Bwana shemeji,
Shemeji ambaye mfuko kama kiroba si tumbo kama kiroba, mnanepa kwa mali za wizi hapa. Kakuibia bwana, sema mama kwa mza ameba kweli, umeona mama amekwenda naye mama. Usijiteke mbele mbele hapa sini. Kamtukana amtukana mke wangu, basi mimi nafsi kwa inaniuma. Kwa nini mtukane mke wangu? Lakini kwa nne sasa. Mara moja akaanza. Kuku akitaka ataka nini watu kusema yai. Yai likatolewa anatoka nani? Ambaye atoka kuku. Kifaranga hicho. Basi huyu mtoto wao, huyu binti mke wako huyu kifaranga, huyu baba jogoo na huyu mama mtetea. Kwa hiyo wote familia nini?
nani kasema maneno hayo?
Sisi kuku. Kuna mmoja huyo ndio mrefu mrefu ana kidevu kama msambaa. Sasa sisi ni familia ya kuku wote ama kuku. Nikawa kwa sema kuku. Haya jamani, basi nendeni maana chakula nendeni zenuni. Akatokea mmoja hapa anaitwa Tini sijui. Kaka mna na mama kwa mtongoza ati mama sister, naomba namba simu kidogo tu. Kwa mimi ndio nisha kumind nitaka tukutane. Kaona oh hao watoto mwenye heshima. Nikataharuki kupigana naye pale, mama kanizuia. Naambia mke wangu lete panga. Nikakatisha toto ile. Nikaona mzee akashachukia. Halafu akasema hivi, aliyoandika vile usichunguze kitu, mpumbavu, mwehu, halafu mwizi, mchawi nini, maneno mengi tu bana yabo yabo ya kutukana pale. Nikamwambia hivi, wallahi mngekuwa mjua aliandika pale, msingesema puuzi wenu.
Hao watu kawaleta nani bwana shemeji?
Kingwendu.
Basi barida. Wewe dinge sikia.
Sasa ndapi?
Kwa hiyo sikia, wewe badala hapo ukachukua maamuzi gani kwanza?
Atumwachia Mungu.
Umwachia Mungu.
Eh baba, yaani ugomvi.
Basi barida. Mimi nakuja sasa hivi.
Sasa enda wapi?
Sikia dingi, unajua kuna vitu vingine sio kwamba eti mazoea yatazidi sana itakuja kuwadharau ujue. Kama sister yeye yuko na bwana wake wamefanya mambo ya hela, lakini sio mtu anakuja kiomboi anatukana. Umeelewa? Itikadi hizo inakuwa sio, tunakuwa tunadharaulika wote. Matokeo yake unaambiwa kuku ule kifaranga wewe hapa sijui nani. Ngoja nionyeshe picha la kivita.
Tuhakikisha tumeingia ndani mjengoni tuko wapi.
Haya, marafiki wema naamini.
Ndio jambo la msingi.
Okay.
Tunapatana kama mabata.
Tapara nyamala basi nyamala mama.
Weka.
Kakwambia nani Changa nampa mama kabaya.
Pombe ya nani usizae? Singi changu nampa mama kabaya. Bombele nyamala bazi, nyamala bazi, nyamala. Pombe ya nani usizae? Kitenge changu nampa mama kabaya. Shimba kidamba shimbandu. Shimba mdamba mshambandu. Shimba kidamba mshambandu. Shimba mdamba mshambandu. Peke peke shimba mdamba
Hiyo. Mwana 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 mwana.
Goma ya Kizaramo.
Mwana mwana mwana.
Oh, sinakuita. Nakuaje?
Shwari. Ngato baba.
Sister nimemkuta. Hayupo. Kaenda wapi?
Sabaki.
Kwa babake kwenda kwa mmeo. Wewe si umemuoa?
Yule kazaliwa na wazazi, sawa? Tusichemshane, sawa bwana. Leo tufuate sheria. Yule na wazazi wake na amelilia kwenda kwa babake mzazi kumuona, huenda anaumwa. Sisi kumkatalia yule mtoto ameondoka. Sawa bwana. Tunaishi kivyo. Kwa hiyo usiulize maswali mengi. Ukienda kwa babake.
Kwa hiyo unajiona msela sana, muuni sana, mlevi sana, jemedali au komando.
Mimi ninywaji. Sikani shemeji mimi.
Kwa hiyo baada ya kunywa nini ndo kachukua masela yako, mkaja Kiomboi mkatukana sana uongo.
No, tulichokifanya tumekuja kumpa hai mzee wetu. Kama kuna fitina zimeingia, watu wanaleta fitina kwetu sisi, kwa sababu kila siku sisi tuna pesa zetu tunakunywa kwa raha zetu. Sisi ni wanywaji, hatunaga ulevi. Sasa sisi ni fitina, tumekuja kumsalimu, hakuna ubaya wote. You know.
Kati ya masela zako alomwomba namba bi mkubwa anataka mtongoze nani?
Contract katoa namba tu bonge. Bonge ndo ameomba tu namba, siko ubaya.
Oya. Njoo mwanangu.
Unaitwa?
Usinishike.
Unaitwa?
Usinishike.
Kiustaarabu tu, sio kama labda ustaarabu. Chonga naye.
Kwa mwanangu ndo mmejiona masela nini, mmeenda Kiomboi mnatukana matusi, nafikia hatua mpaka unachukua namba ya bi mkubwa nini design unataka kumtongoza uongo.
Shem.
Au nisikize bro.
Meni shemeni
Oya, njoo, unaenda wapi?
Mimi hapa siku ile nilikuwa na
Tulia hapa.
confidential.
Tulia mwanangu, usinichukulie poa.
Confidential. Okay, you know confidential, okay, no problems. Because you never know.
Kwa ndo umechukua namba uongo.
mimi sijachukua namba yoyote ya mtu yoyote. Mimi hapa nilikuwa napita. Kusema kweli nimechukua namba, lakini sijachukua. Hawa ndio walikuwa wanalalamika pale, mimi nilivyoomba namba sijaomba, lakini tusameane si wote ndugu, marafiki, ndugu yetu. Alafu naomba kitu kingine usinipige pombe haina kesi. Mimi nimeelewa utafungwa.
Nitafungwa na nani?
Msamaha yani.
Msamaha nani?
Wa rais
Esi gani?
wa Manzese huyo.
Nani?
Check. Check. Huyo kamba nani kamwaga pombe yangu? Ndio kiongozi.
Usinichukulie poa mwanangu.
Hamna mwanangu, sijaingiza mkono mfukoni.
Naongea kistaarabu, lakini tukitaka kujambisha hapa, tutakuja kujambishana, tuje kuonana wabaya bure.
Bro. Yani bro, sikufichi. Anatulewesha sisi kulewa kote huko. Huyu hapo wenye kitumbo huyo. Mtoto wa kibopa. Huyo babake huyo. Tana hela kweli hapo mtaani. Wanamuita nani? Simba wa Nyika. Kweli ninja.
Bwana Shem alomtukana Dingi kumwambia si kwamba bi mkubwa sister na Dingi mwenyewe kwamba wao vifaranga tu, sijui kuku anatetea kati ya hawa nani?
Nikaweza tolea mfano.
Ndio nataka nijue nani.
Mwangaza. Akasema yai ukichanganya na kuku huyo.
Oh, wapi?
Umeona naweza kuku bwana. Lewa.
Sasa mimi sikiliza, nisikize bwana shemeji, au sio? Usinichukulie kawaida kama unavyonijua.
Tano.
Mimi na pombe mimi mwenyewe pia mlevi kinoma. Wewe ungekuwa umemchoka, ungemrudisha kwa mzee wake ulipomtoa. Lakini wewe nini?
Blaza, naomba nkalikamate hilo jamaa.
Nani?
Hilo li jamaa laelekea huko.
Yuko wapi?
Huyo jamaa. Jamaa laelekea huko.
Unaona? Nimekwambia hawa sio masela.
Sasa.
Yaani hawa nisikilize vizuri.
Ndio.
Yaani hawa wanaiga uhuni. Alafu wewe bwana shemeji unanisoma vizuri.
Sana.
Hao unaoamini wewe wauni sio wauni. Yaani tukiamua tunajambisha wale kwetu sisi tunaamua kufanya ile kionioni, wote wanakaa. Tulia, sikia vizuri. Nisikilize vizuri. Njoo enda hapo. Nisikilize vizuri.
Sasa mbona nataka nakusikia.
Nisikilize vizuri.
Okay, no problem.
Naelewa vizuri.
Ongea, ongea.
Kiustaarabu, kiungwana. Ushanaelewa? Nchi yetu si haijapigana vita wala nini. Umeelewa? Kwa hata sisi wananchi tunaishi tunafuatiza itikadi na tamaduni za nchi yetu. Lakini inapotakiwa kumwagika vita, vita inamwagika na damu zinamwagika, au sio bwana? Cha msingi nenda kwa dingi, kampigie goti mkeo, muombe suluhu kama vipi yaishi. Umeshanaelewa? Na kuisha kwenyewe yeye ndo atajua kama muendelee kuwepo wote au kama vipi vovote barida. Lakini kikubwa ninachotaka mimi wewe nione umetia maguu kiamoboyo muomba suluhu. Hapo umetuliza mashetani, mizimu inaenda kulala. Bila hivyo kama nitaamua kufanya la kwangu mimi nikaamua tu bana, sasa najambisha, nitakuja kuona na mabaya.
Hiyo haina problem.
Mimi sina mengi, mimi siongee sana.
Wewe sikia Sema sasa jela ndugu yangu.
Wewe fanya hivyo tu. Tume wewe chukulia masiara, mimi niko chini.
Wewe hata jela ndugu yangu. Inshallah. Shikaji wote wametoka. Ndio jamaa kama hapo watu wanatoka baruti huko bwege tu. Kutoka baruti. Ewe bwana mtu wenyewe. Bwana mjinga tu bwana kuweka mikwala. Natoka baruti. Mimi nimeshamzoea, nimemlea. Yes. Nimemlea mwenyewe, nimeshamzoea.
Sister, mimi nakuomba sisteri, kwanza usahau yote ambayo yameshatokea, au sio? Yaani wewe sahau kwanza kama ulikuwa na mume ambaye mlikuwa mnaishi watu wawili kama kiungo hichi, hiyo sahau.
Mmoja
Umeshanielewa? Ingawaje yeye pointi yake anang'ang'ania umechukua hela zake, lakini imani yangu ninavyokujua tokea tunakuwa 300,000 hujachukua, sio kweli. Umenisema vizuri. Alafu katika maisha siku zote huwezi kujua Mungu anaepusha kitu gani mbele. Umenisema vizuri? Kwa sababu yeye ameamua kusema hivyo, lakini huwezi jua mbele kuna kubwa ambalo Mungu alikuwa
anaepusha
anaepusha. Kwa hiyo kikubwa sisi tunatakiwa tumshukuru Mungu. Umeona bwana? Ndio maana mimi nasema tusahau yote, tuchukulie kama kulikopo hakuna hivyo vitu, tukubali
matokeo.
Matokeo.
matokeo. Umenisema? Unajua nini bi mkubwa?
Nakusikia mwanangu.
Dingi mimi alinikolo.
Ndio.
Oya mwanangu wewe, kuna 1 2 3. Mimi sikutaka kuchukulia kawaida kutokana na mazungumzo yake, ingaje aliniambia bwana usije mambo yameisha, lakini mimi niko najua kwamba nyumbani
Kumenuka.
Kumenuka.
kumenuka. Nikaona ngoja nichukue mabegi yangu nirudi Kiomboi village. Umeshanisoma vizuri. Dingi sometime unanibua kitu kimoja. Ushanielewa? Wewe ndo komando katika kijiji hichi. Umenisoma? Sometime upunguze mambo yako ile, sijui Mungu kasema dini sijui nini na nini, ya mambo yabidi upunguze. Umenisoma vizuri? Leo hii limetokea dogo, kuna kesho na kesho kutwa utakaa tu Mungu kasema dini naenda sijui nini nafanya hivi, watu wanakuona Golong'ondo, mzee Bogazi, kumbe una uwezo nayo ukajitutumua, ukafanya jambo watu wakahofia.
Naam.
Umenisema vizuri? Kwa kikubwa mimi mtoto wenu niko town naishi maisha ninayoishi najua mwenyewe naliendesha gurudumu huko kimungu Mungu ujue. Umenisoma? Ili mradi mkono uende
Kinywani.
Kinywani.
kikubwa inabidi ufanye kazi, asiyefanya kazi na asile. Unanisema vizuri? Kwa maneno nahangaika, lakini uhangaikaji wangu wa sasa hivi nikitia maguu town naenda kwa ajili ya sisteri. Mara mwanzo si nilienda kutafuta maisha yangu, sasa hivi naenda kwa ajili ya sister.
Ndio. Sawa sawa.
Sister, hiyo mimba sahau kama ulipo na mwanaume, wewe omba Mungu, chukulia kama wewe ndo mama yake Yesu. Umenisema vizuri? Hiyo mimba imetoka kwa Mungu, afu Mungu ananituma mimi nikatafutia nikuletee wewe.
Wewe.
Kwa hiyo mimi kama Yusufu. Wewe sahau kama ulikuwa na mume, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtoto akizaliwa kula, nitajua mimi nitakachokipata kidogo naye atakipata hicho. Nikipata kikubwa naye atapata hicho hicho. Umenisema vizuri? Ila mimi nikitia miguu town
Yaani babangu wala usijali. Mimi mtu akija kidogo tu mimi nakupigia simu. Ili uje na yeye ajeona mwenzie kama kakutana na jana dume mwenzie.
tena vizuri, ukiona huyu sijui limetokea jambo, maana ana tabia yake.
Kweli.
Limetokea jambo kubwa, anaingia sio anashika uso anataza, unamwachia Mungu. Mungu unamjua baba. Sio barida, yani umesikia nyinyi msio na shaka, yani wakivuruga mimi navuruga zaidi.
Wala baba usijali. Si unajua mamako? Sawa baba.
Sema nini? Mimi kuna viela kidogo, ngoja nijue tunafanyaje niwaachie ili mimi nikitia maguu nikidondoka town tutakuwa tunagongeana makolo, au sio?
Aya babangu.
Basi barida.
Aya barida baba.
This is your question.
Sasa akitoa hela mimi ndio nitakayezishika kuziweka kuzihifadhi. Sio wewe.
Ela ashika mwanamke, ashika wewe.
Oa, oa, sia.
Simu au kiburi.
Oa, sikiani kwanza. Hapa Bazakei Valuvalu tumewatoa huko, tumewasindikiza si maskota hadi hapa fresh fit kalkiti, kila mtu na njia yake, na uende kwa usalama, ufike nyumbani kwa usalama. Kabla hujalala muombe Mungu ukishafika kwamba nalala kesho asubuhi na amshi tukutane tena na supu.
No problem. Sisi kwanza, mimi binafsi nimependa kampani. Kampani hii sawa, ametusindikiza, ametupa kampani. Okay. Haijalishi. So sisi kama sisi tumeshafika. Sisi tuko fiti, tumeshafika. Isipokuwa kwamba tumefurahi, tumewapa nimewapeni maisha. Mimi ndo kaka yenu, nimekupeni maisha, mmelewa na pesa bado ninayo nyingi tu. Sawa eh? Na promise kesho tunaonana tena mapema, niwafanye hata ka birthday fulani.
Sasa sisi kikubwa tunachokutegemea, tunakutegemea Brother K. Wewe leo umepata kwa shida sana,
Sana.
umehangaikia mwezi mzima unakata mkaa huko bonde maji.
Sana.
Sawa. Sasa hakikisha wapoenda leo usikabwe, ili kesho tukikutana tuitumie yote, ili wakikukaba usiku hauna kitu.
Okay?
Sema kaa vipi twende toileti, tumbo la nivuruga ati.
Hiyo haina shida.
Wewe tulia bana. Ndio.
Kuhusu maisha kuyahifadhi, kuhusu pesa usijali.
Sawa.
Sawa? Tena sasa hivi nazitoa kule ziliko ambaye nina wasiwasi nazo, ziko sebuleni, nazipeleka maktaba, sehemu yenye usalama. 300,000 hii bado na hela nyingi sana tu.
Valuvalu.
Ina maana kesho tuna enjoy zaidi.
Oa kisha.
Nafanya birthday.
Unaona hela hiyo?
300,000 hii, sawa?
Naona hela hizo ati.
300,000 sawa?
Waona hela.
Nipeleka maktaba sasa, nahifadhi kule ino kwamba huku watu nikabe vipi? Huwezi jua una hela huku.
Weka kibindoni.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Weka
Sawa.
Kwa hiyo inawezekana hapo tukaachana hapo, sawa?
Sasa.
Okay, mheshimiwa.
Wewe
Haina noma.
Hii pombe ya
okay.
Okay.
kuolea.
Ah, kaeni.
Good night, good night.
gari la kijiji.
Safari njema.
Good night, good night, good night.
Valu valu.
Bwana.
Night.
Kwa kweli.
Chupwincho. Tumbo la vuluga.
Wewe tumbo la kuvuruga ili twenda kulisi mbele.
Tumbo la vuluga sana.
Afya yangu. Wakati umewadia wa salamu za wagonjwa, leo tunawapa pwela pwapwa pwela pwela pwapwa pwela.
Wagonjwa tunawapa pole. Papa papa papa.
Wewe mgonjwa
Mgonjwa eti alala.
atalala na daktari hapa, yeye atamtibiaje?
Eti ye mgonjwa alala, ye alala.
Nimezaliwa peke yangu, sina ndugu asila. Nimezaliwa peke yangu, sina ndugu asilani. Oi, Usomo, my dear Mama Kijacho. Nimezaliwa peke yangu, sina ndugu asilani. Mama Kijacho. Ah! Wa. Mama, samani mpenzi wangu, naomba unisamehe, niko mbwangali mbwimbwi mbwili mbwimbwili mpaka suruali inavuka, niko mbwimbwili niko mbwimbwili. Nimezaliwa peke yangu, sina ndugu asilani. Nimezaliwa peke yangu, sina ndugu asilani. Zamu, unasalamu.
Haya mabwana, maana siku zote taarifa habari huwa inaanza na muktasari. Sasa mimi sitaki muktasari, nataka habari kamili. Maana mmenikurupua, mmeniita uje, mmenipigia simu, mimi sielewi. Ehe, kulikoni bwana Chopwincho?
Bwana Kifutu, hapa kuna tatizo.
Naam. Ehe.
Alichokifanya Kingwendu, ameruka majivu akaenda akakanyaga moto.
Ndio.
Sasa nataka sisi wote tuingie kwenye moto. Sasa mimi myself service binafsi yangu nimesema kabisa sipo tayari, na nikamwambia kabisa Bwana Kingwendu siko tayari.
Bwana Valuvalu, mbona sielewi?
Mimi nishamwambia huyo. Sirudi sana kama matangazo ya vifo. Nishamwambia kwangu mimi anampigia mbuzi gitaa. Siko tayari. Siko tayari.
Unajua hapa mimi naona nyie kama wanga mmekuja kuniwangia, alafu mimi nimelala, mnaona mnanikomoa, kumbe mnajikomoa wenyewe kwa sababu mnakesha. Sasa Blaza K, hebu mimi mbona sielewi? Huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Mnanichanganya ati.
Kifutu.
Naam.
He. Yaani nimekuja kuamini kwamba hawa si marafiki bali ni wanafiki.
Sawa sawa. Hawa eh?
Umeelewa?
Ndio.
Hawana urafiki wa kweli. Hicho ndo nimekigundua mimi. Kumbuka ndugu yangu kwamba kuna kipindi cha nyuma niko nalalamika sana kwamba namshutumu shemeji yako mwizi ameniibia pesa yangu, sawa?
Ndio.
Kumbe zile shutuma zilikuwa si za kweli. Umeona bwana? Kumbuka kwamba pombe kama ni pombe, sometime pombe inakuwa sio.
Ni kweli.
Na sometime pombe inakuwa ndio. Umeona eh? Pombe imenipoteza kumbukumbu. Nimerudi mimi nakumbuka kipindi kile na pesa zangu zote. Kumbe zile pesa nimezificha sehemu mbali sana. Umeona eh? Ili mtu mwingine ama mke wangu asije akaniibia. Kumbe nimejiibia mimi mwenyewe. Zile pesa nimekuja kuzigundua kwamba leo na pekua pekua vizuri baada ule upweke wa peke yangu kumtimua mke wangu na nini, ndio kaja kuziona zile pesa.
Umeziona? Acha bwana.
Nimeziona nikoziweka wapi?
Basi Mungu mkubwa.
Sasa nimekuja nimeomba ndugu zangu na tukakupigia simu na wewe kwamba jamani, zile pesa nimeshaziona.
Ndio.
Ni bahati mbaya nimemshutumu mke wangu mwizi. Ninachokiomba kwamba tushirikiane kama tulivyoshirikiana mara ya kwanza, si ndio bwana? Kukaa hivi hivi kuziona zile pesa kimya kimya bila nyinyi kutambua inakuwa sio vizuri.
Sawa.
Haileti maana.
Ndio.
Unaona bwana? Nikawaomba ndugu zangu mnipeleke kwa baba mkwe. Twendeni tukamuombe radhi yule baba kwamba tunakuomba radhi mzee, samahani, zile pesa bwana mkubwa amegafrika. Kuna sehemu ameziona sasa ameshaziona, alizificha afu akaziona. Umeona bwana? Na wao wakinisapoti tumuombe radhi na yule bibi ambaye niliompa talaka, au sio bwana? Ikiwezekana wanipe mke wangu mshemeji yao turudi naye nyumbani. Jamaa amenikatalia katu katu. Sasa urafiki wa aina gani huu? Kama si unafiki. Sasa ninachokuomba ndugu yangu Kifutu, achana nao. Wewe nipe kampani hiyo. Direct moja kwa moja twende kwa baba mkwe tukamuombe radhi ndugu yangu. Au sio bwana? Mimi nitakuona amana sana.
Mimi bwana, kwenye maisha yangu kusema ukweli siwezagi kula mkate bila siagi kwa chai. Na maneno yako hayo nayakana kweli, siwezi hata mimi kuyala. Samahani sana. Nisamee juu ya hili.
Hauko na mimi.
Ah, sipo na wewe. Niache bwana, nimekukana mara tatu kama kwa bwana. Oh.
Paka nitike jina lako.
Kifutu we. Kweli unanisaliti hata mimi?
Nami nakwambia nimekukana mara tatu. Tatu.
Petro alimkana Bwana Yesu mara tatu kabla jogoo.
Sasa tunafanyaje sasa shikaji?
Nafanya na mkeo, fanya na mimi nini?
Sasa
Unipeleka mimi ukweni kwako nikombe msamaha, mpuzi nini wewe?
Swaiba sasa nakuaje?
Mimi nishakwambia simu. Mchanga pwani huo.
Haya bwana, ukisikia urafiki ndio huu. Rafiki tunakunywa wote nikiwa na pesa. Lakini nikiwa na shida marafiki wananikimbia. Kweli ni urafiki ukweli? Haya. Po haina noma yote maisha tu. Acha mimi nitajitahidi kwenda kuomba radhi kwa yule mzee wangu. Haya, okay.
Ehe baba, naona leo umejiandaa umekuja vizuri leo. Sasa lakini leo naona mzima, sasa tunaona leo hapa masiku tuambie si kuku kwa kuku, si mabata nini hasa leo wasemaje? Umekuja kutupiga tena?
Hapana mzazi wangu, nimekuja tu kuomba msamaha.
Hapo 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 Watu niliwachukia mmoja hapo ni wewe. Ningekuwa na bastola ningekupiga nayo nikakulia mbali, au ningekuwa na uwezo ningegeuka nyoka nikakukata kata mbali ukafilia mbali.
Naomba mnisamehe. Naombeni msaada. Naombeni msamaha wenu wazazi wangu. Kweli najua nimekosa, lakini pombe. Pombe ndio imenifanya mimi mpaka nifanye hivi. Jamani. Nimemsingizia mpenzi wangu kwamba ameiba, mwizi. Kumbe si ya Mungu nimemsingizia. Nimelewa pombe zangu nimejisahau hata nikokuweka zile pesa. Hii leo kumbe nimekuja kuziona pesa zangu zote hazijapungua senti 5, maskini ya Mungu. Tena hizi hapa ya Mungu 300,000 zote nimeziona zote. 300,000 maskini ya Mungu zote hizi hapa. Nimemsingizia bure mpenzi wangu maskini. Kaiba hela. Kumbe hela mwenyewe nimeficha, nimepoteza network mama. Naomba nimkabidhi kama kifuta.
Kaa hapo hapo, usisogee biti yako. Ombao. Nasema hivi, kama pesa zako umezipata tayari, ni mimi sina deni. Maana mimi nilikuwa nimepanga niuze ng'ombe wangu nije nikulipe hela zako kwa sababu ya matusi. Sisi ukoo wa kuku. Haya wewe mbona binadamu kuja kutuangukia si kuku?
Sameheane.
Hapa hakuna mke, nenda zako.
Mimi naona bora niache pombe jamani. Mimi nitaacha pombe jamani. Pombe ni noma, pombe ni mbaya sana. Mpaka nadhalilika hivi. Nafikia mahala pa kuwatukana mimi wakwe zangu. Mungu nisamee, Mungu Baba. Hey, nisameheni jamani. Mimi mwanenu. Leo nimekosa kwa bahati mbaya, ni kosa langu la mara ya kwanza. Naomba jamani munikabidhi mpenzi wangu, mke wangu, nirudi naye nyumbani. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nimkabidhi mama 300,000 jamani.
Wenda wapi? Sija kuruhusu wewe.
Jamani, jamani.
Rudi pale pale.
Ishakuwa magumu haya.
Tabia zenu mnazofanya sio nzuri, mnakunywa mapombe yenu alafu pombe ni starehe. Ukishakunywa unakwenda kulala, sio pombe ukishakunywa ndio imekuwa timing ya kwenda kutukana watu, si vizuri. Sasa mama, maana bwana hajakuacha. Tunakwenda sheria bin sheria. Kama tushapata matusi, maana kushazaa basi subiri matusi. Unaelewa eh? Ana sheria kumchukua mke wake, lakini mimi nilikuwa nishasema potelea mbali tuende mahakamani tutakwenda kwa matusi, mimi matusi siyapendi. Lakini bora mkuja hapa kuja kuomba radhi. Na wewe ni mke na hujaachwa. Sasa nakuuliza wewe hapo ambaye ndio muolewa. Mume wako kaja kuomba radhi, umekubali kwenda ama basi utabaki hapa hapa? Nakuuliza wewe, mbona natazama kama sanamu?
Ndio nampenda baba.
Mke wangu umesikia hiyo?
Mimi niseme nini wakati yeye mwenyewe ndio ameolewa na huyu ndio mume wake? Kwani mimi hata nikimzuia atakubali?
Ah. Kwa hiyo matusi uliyapenda.
Wakati sijafurahia kwa sababu yeye ndio muolewa na huyu. Mimi nikisema nimng'ang'anie hapa na mwenyewe kishampenda akwambia.
Hizi pesa ilikuwa size yako zite huko. Ngapi hizo?
Baba 300,000 mzee wangu.
Ah, leta huko.
Mpe, mpe. Mpe huyu.
Kifuta machozi.
Mimi pia hamjanifutia machozi huko.
Samahani. Mtagawana na mwanao mama baba 300,000 mama. Sema nisamee mama, nisamee. Nisamee mpenzi wangu. Niko chini ya miguu yako nakuomba. Nisamee.
Sasa ngoja kwanza. Sasa mimi nani? Hizo huyo akaenda nazo huko, watakuwa wamezirudisha kule kule, hizi baki hapa.
Eh?
Zikienda kule za wase zetu ni za wao, wametukanana, wametukana sisi kwa kule kule.
Mpe.
Leta, leta. Haya, nendeni mama, yeye mtafuta nyingine hizi. Yale matusi yalitukana. Mpe mkono eh.
Nyanyue mpenzi wangu.
Haya, pata, nendeni eh.
Tusameane mama.
Mimi nishawasamehe, nendeni. Kiwana mbona kuzuilia ulikuwa sema mpe mpe mpe.
Na hii nne. Shika basi.
Leta.
Hebu huko.
Leta na hela. Mbona ngani? Ah, karibuni baba.
Okay, asante mzee wangu. Nashukuru kunikabidhi.
Sasa siku nyingine gombani tena tupate nyingi.
Kimya sana.
Blaza K.
K.
Nani?
Sisi mapacha nzio.
K.
Mapacha wako hao. Oho.
Oha. K. K.
Kakwepa.
Hajagonga mkono bwana.
Niambie kaka, shwari. Mbona umeuchuna sana? Basi baba, si hatuna mengi. Tumekuja hapa kama unavyotuona, utatu mtakatifu. Tuna furaha yetu wenyewe kutoka rohoni. Tumekaa kule, mwenzetu hapa amepata vijela kidogo, akatuambukiza ugonjwa wa kukufuata wewe, Akatuambia kwamba anataka kidogo tutoke na wewe tukapate japo vipombe kidogo kama kawaida yetu, kwa sababu ya kuendeleza maisha yetu ya furaha na undugu na ujamaa wetu uzidi kudumu.
Ndio tumekuja tukubebe ndugu yetu tuenzetu tukapiga mambo yetu.
Twendeni jamani, muda unaenda. Kama vipi avae huyu, twendeni tukafanye.
Vaa bwana.
Tunakusubiria baba, vala kuchumba.
Mimi naona kama hamjitambui. Yaani kama vile hamjitambui.
Sijitambui vipi? Mimi Gondo valuvalu. Huyu bwana Chopwincho, huyu bwana Kifutu, hatujitambui nini sisi?
Nyinyi ndugu zangu wa karibu sana na tumeingia udugu wa ukweli. Au sio bwana? Nimeona kwamba nina ndugu. Na ndio Africa na Watanzania jinsi tunavyoishi. Lakini nashangaa kwamba nyinyi mnanisaliti mimi ndugu yenu wa kweli. Kumbukeni kwamba tulipata matatizo tukaenda paka kwa mama mkwe. Tukaleta fujo, tukaleta matatizo maskini ya Mungu. Ikawa tafarani. Ikawa mimi sina hata raha duniani kwamba pale nimeleta matatizo kwa baba mkwe na mama mkwe. Bila shaka mnafahamu kwa hicho kitu. Matokeo yake mimi nikaamua kwamba naomba ushauri kutoka kwenu. Twendeni tukawaombe radhi kutokana na yale maisha tuliyofanya ambayo siku iliyopita. Lakini matokeo yake nyinyi mkanikatalia katu katu.
Lakini mimi si nilikwambia niko busy kipindi kile ulivyoniambia twende kule kwa mama mkwe, nikakwambia kwamba mimi naenda kukandika nyumba.
Pamoja na hayo lakini kwamba mtambo mimi ni ndugu yenu, ninyi mimi mnanipenda kwa nikiwa na maisha. Lakini kama maisha sina ninyi mnakuwa tofauti na mimi. Hayo sio maisha.
Sawa bwana Kifutu.
Sure tena tu. Lazima nizungumze, hayo sio maisha ndugu yangu. Maisha gani hayo?
Anawaka.
Sio kuwaka. Sasa unanigongea hali hali. Twende tukapate mbili tatu. Mbili tatu. Mshasahau wote bwana. Sasa okay, no problem.
Acha hizo bwana.
Bibi.
Naona wewe unatuponza.
My dear.
Wanafiki.
Umeoa mwanamke mwingine?
Mwanamke mwingine? Ni wanafiki.
Yule yule.
Njoo my dear. Taratibu usije ukatuonyesha kidonda. Mbona wanafiki? Sasa ninachokisema, naomba heshima itawale. Mimi si mkamo wenu. Mimi ni kaka yenu, ni mkubwa wenu, sawa? Nijaribu kuomba ushauri kwamba twendeni kwa mama mkwe tukaombe radhi, lakini mkanisaliti. Sasa mimi nimeamua kwamba kwenda mimi mwenyewe, nimetoa aibu, nimekwenda kwa mama mkwe na baba mkwe, tukaongea, tukaelewana, tukayamaliza. Na leo niko na mpenzi wangu kwa kama kawaida, sina ugomvi naye, sawa? Sasa kwa fitina zenu na ujinga wenu nimeomba mniombe radhi, lakini mmenisaliti. Okay, no problem. Nasema kwamba kuanzia sasa pombe nimeacha, sina mpango wa pombe tena. Pombe ni noma kwangu. Tumeelewana? Pombe ni nini? Ni noma kwangu. Naomba nendeni na zenu. Chukueni temu zenu. Tafadhali sana. Na tusijuane kuanzia hii leo. Nimeomba tafadhali tusijuane kuanzia hii leo. Nendeni na zenu. Msiniletee ibilisi.
Twendeni sasa, hapa si unaona kabisa.
Na nina mpango wa kuswali swala tano muda wote.
Kifutu. Na mimi naacha pombe.
Kwa nini sasa?
Sasa tatununulia nani? Na bwana akasema hataki urafiki na sisi na kaacha pombe.
Oya, amuone aibu. Sasa twendeni.
Mnakuja mipombe pombe yenu huko, mnafikia mimi ni mpombe wenzenu. Sasa hivi nishaacha pombe kwa raha zangu, sitaki mambo ya pombe. Nishakuwa mswalina wa kweli. Na fitina zenu niko na mpenzi wangu.
Kifutu.
Pumbavu nyie. Wakati wa raha tuko pamoja, wakati wa shida mnanitenga. My dear, I love you mpenzi wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Naomba unisamehe kwa yale yote. Sasa hivi ndo nimehakikisha kwamba mimi sitaki kunywa pombe na sitakuwa mlevi kuanzia hivi sasa. Nimeacha, nakuhakikishia na my dear, nimeacha pombe na sitakunywa tena.
Nashukuru kwa kuacha pombe mume wangu.
Achana na wale. Naomba tugange yajayo, sawa?
Sawa.
Naomba unichumu.